Katika jina la Yesu Kristo. I give you praise, my Father. Oh Father, in the name of Jesus Christ, O Lord. Asante sana kwa sababu wewe ni Mungu mwema na wewe huzungumzia watu wako. Nimefungua masikio yangu ya kiroho, nimefungua masikio yangu ya kimwili, nimefungua chochote nilicho nacho Bwana ambacho stahili kufunguliwa, ili Bwana unene nami katika jina la Yesu Kristo. Zungumza nami jinsi upendavyo katika jina la Yesu Kristo. Speak to me, my Father, as you wish, O God, in the name of Jesus. I give you praise, O Lord, and I give you honor in Jesus' name. Mtakatifu wa mbinguni, twakushukuru kwa vile umekuwa pamoja nasi tangia tulipoingia katika nyumba hii. Tumekuona ukiandamana pamoja nasi katika maombi na maombezi asubuhi. Tumekuona Bwana ukitembea pamoja nasi katika sifa na kuabudu. Bwana, hata katika matoleo tuliyotoa Bwana, tumekuona ukiwa pamoja nasi. Na wakati huu Bwana tumefika kwenye kusikia neno lako. Twakuomba Bwana pia uwe pamoja nasi. Asimamapo mtumishi, weka mikononi mwako. Twamwombea nguvu itokayo kwako, twamwombea kibali kitokayo kwako katika jina la Yesu Kristo. Simama naye Bwana anaposimama miongoni mbele yetu Bwana na mbele zako mtumishi wako, ili alete mausia yako katika jina la Yesu Kristo. Twakushukuru Bwana kwa sababu asimamapo unasimama pamoja naye. Nasi Bwana tutatulia ili zungumze nasi jinsi upendavyo, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Hebu tumpigie makofi mtumishi wa Mungu anapokuja, Pastor Ogutu, mpaka afike hapa, tumpigie makofi. Karibu sana mchungaji, karibu.
Asante Eda, naomba tusiketi tubarikishe sadaka zetu na fungu la kumi mbele za Bwana katika jina la Yesu. Baba wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya sadaka zetu tulizotoa mbele zako. Mfalme, twazibarikisha kwa jina la Yesu. Kila mkono umeweza kunyoshwa na tangaza baraka zako Bwana zikawe juu yao. Fungu la kumi Bwana twalibariki mbele zako, kama jinsi umesema ya kwamba waaminikao utawafungulia madirisha ya mbingu. Wapendwa hawa wafungulie madirisha ya mbingu kwa jina la Yesu. Wewe ndiye ulisema kwenye kitabu cha Mathayo 6:19 ya kwamba Bwana tuhifadhi utajiri wetu kule wezi hawawezi iba, ama kule nundu hawawezi akula mfalme. Ndiposa tuko mbele zako kwa mali zetu Bwana, zibariki na zitende mema. Natangaza wapendwa hawa, kazi ya mikono yao ibarikiwe, mifugo zao zibarikiwe, shamba zao mfalme zikabarikiwe, na hata biashara zao ukaziinue, ukazihifadhi, ukazilinde, ukaziepushe na mikasa ya wizi ama moto, mikasa ya kuchotwa ama mikasa ya kufunga kazi hizo. Mfalme, twatangaza zikapanuke zaidi katika jina la Yesu Kristo. Bwana wetu, tuna stakabadhi iliyotolewa hapa kwa sababu ya kazi ya mission. Tuitakaza mbele zako mfalme. Imejengwa na mikono ya wanadamu, lakini tumeiweka wakfu ifanye kazi kwa nyumba hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana, mbariki aliyetoa, kibali chako kiwe pamoja na yeye. Kwa jina la Kristo Yesu twaomba hata na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana. Elda atatueleza baada ya ibada hii kitu smart ni ya nini hii, atatueleza, si ni sawa sawa? Naomba niingie katika neno katika jina la Yesu Kristo. Kwa wageni wetu ambao pengine hatujawahi patana na wao, naitwa Ogutu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nafurahia Bwana kwa sababu ya kuniokoa, kunihifadhi, hata kunilinda katika jina la Yesu Kristo. Nazidi kumwomba niongoze, nitembee katika njia zake, ili wakati atakapokuja kulinyakua kanisa niwe mmoja watakaorithi ufalme wa mbinguni. Sijakuja kuhubiri, bali nimekuja kuwakumbusha jambo katika maandiko, kwa maana mnaielewa. Sasa nimekuja kukukumbusha kuhusu nguvu za Roho Mtakatifu, the power of the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Nguvu za Roho Mtakatifu. Ndiposa nimesema sikuhubiri, kwa maana umehubiriwa kuhusu Roho Mtakatifu. Sasa kile nitafanya ni kukukumbusha Roho Mtakatifu, halafu baada tuombe Bwana tujaze upya, kwa maana ninatamani sana kuona kanisa la Bwana kila siku tunapokucha, kila siku ya maombi. Sisemi hatuna Roho Mtakatifu, lakini twafaa kujazwa na Roho Mtakatifu mpya, the new Power of the Holy Spirit day by day. Atukuzwe Yesu. Roho Mtakatifu atujaze siku zote katika jina la Yesu. Niliambia Mungu ya kwamba yani tusiseme tulijazagwa, tuondoe hiyo jina nilijazagwa Roho. Sasa tuseme ninajazangwa Roho. Atukuzwe Yesu. Tuache kusema nilijazagwa Roho, tuseme, tusikue tunasema huwa ninajazwa Roho kila wakati, najazwa Roho. Tindaihũririo ni Roho, kwa maana sometimes unaweza kuwa ulijazwa na Roho akaondoka, akazima, akakosa kukaa akiwa active ndani yako, akaondoka. Sasa tunatamani Roho Mtakatifu akuwe activated every day, akuwe activated katika maisha yetu. Na kama kuna kipawa ambacho ni cha dhamana sana, it is the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu Kristo alienda mbinguni, aliona wanafunzi akiwaachia mali, wataacha wakipigania mali, ama hii mali itaenda iishe. Akaona kile kitu ambacho anaweza wacha cha dhamana sana ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tuliachiwa Roho Mtakatifu kama mrithi. It is an inheritance. Na warithi nimefunza katika mashirika, nikasema wanaopokea urithi ni wale waitanishao na Kristo. Nikasema kwa mfano, Elder Mogoro, hata kama tuko marafiki namna gani, anaweza nipe vipawa, lakini hawezi nipe mahali. Hey, guy. Elder Mogoro, tu imagine uguo wi murata, hawezi nipatia kamahali kadogo tu, igai kidogo tu, kaportion kidogo. Hiyo amekataa na capital letter. Lakini kile anaweza nipatia ni all kinds of gifts. Bwana asifiwe sana. Ni vipawa aina yoyote anaweza nipatia, lakini hawezi nipatia mahali. So can you imagine now we are inheriting kitu tunaita Roho Mtakatifu kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Mtu ambaye anaweza pokea mahali ama anaweza pokea igairi yake katika boma ya Elder Mogoro ni watoto wake peke yake. So ambao wanapokea Roho Mtakatifu ni watoto wa Mungu peke yake. Praise the name of the Lord. Ni kwa wakati tutakuwa tukiomba Roho Mtakatifu, unafaa kujiuliza, je, mimi ni mwana wa Mungu? Je, nimequalify kupokea Roho Mtakatifu? Understand hivi ya kwamba hata ukiweza kuwa mtoto wa mzazi na ukuwe mtoto mbaya kabisa, uwe mlevi, uwe unaiba mzazi huyo, yani umekuwa mtoto mremi, hata ule mzazi akigawa mahali yake kwa watoto hautapatiwa, kwa sababu njia zako hazijafikani. So ili sisi tupokee Roho Mtakatifu, tunafaa kufikania mbele za Bwana. Tuingie katika neno, nilikuwa naweka msingi wa neno hilo. Naomba tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa kwanza. The book of Acts chapter number 2 and 1. Acts chapter number 2 and verse 1. Matendo ya Mitume 2 na mstari wake wa kwanza. Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, naomba tuweke kwa Kiswahili kama kunayo itakuwa ni bora pia, ambayo kila mtu ataweza kuelewa na itakuwa ni bora sana kama kunayo, kama hakuna tutaendelea tu. Biblia inasema hivi, wakati ilipotimia siku ya Pentekosto, walikuwako wote mahali pamoja. Mstari wa pili, kukaja ghafla toka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi, akaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Mstari wa tatu, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4, tumalizie pale. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Rudi katika mstari wake wa kwanza tu. Mstari wake wa kwanza, rudi katika mstari wake wa kwanza. Wakati ulipotimia siku ya Pentekosto, Walikuwako wote mahala pamoja. Nani? Wanafunzi, the apostles, wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa mahala pamoja. Sasa ninaona ya kwamba kile kilichofanya wapendwa hawa wajazwe Roho Mtakatifu, it is because of their unity. They were together. Walikuwa pamoja katika chumba. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ilipotimia siku ya Pentekosto, walikuwa wote mahali pamoja. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu wapendwa kitafanya kanisa itembee kwa nguvu za Roho na kanisa ijae uwepo wa Bwana, ni wakati watu watakuwa na umoja. Bwana asifiwe. Wanafunzi hawa ama mitume hawa hawakutawanyika. Biblia inasema ya kwamba walingojea kwa ghorofa, walikaa wakiwa pahali pamoja, hawakutengana, walikaa wote. Na maandiko inasema ya kwamba walipokaa mahala pale wakiwa wote, inamaanisha they were together. Na ndiposa Mungu akaona mahali ambapo kuna umoja atamwaga Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema namna gani kanisa la Judea, nguvu za Bwana zitatembea wakati tutatembea kama kitu kimoja, wakati tutakaa kwa upendo, wakati tutakaa kwa umoja. Kwa maana wanafunzi hawa ama mitume hawa hawakutawanyika. So ili Roho Mtakatifu azidi kuwa na nguvu kwenye mashirika, azidi kuwa na nguvu kwenye kanisa, azidi kuwa na nguvu kwenye injili, kuna kitu kinahitajikana: umoja. Atukuzwe Yesu. Walikuwa mahala pamoja wote, hawakutengana. So walienda pamoja. Na sisi ambao tumejazwa Roho Mtakatifu, let us not be separation in the life of Christianity. Kusiwe na kitu ambacho kitatutawanyisha, kwa maana shetani anasema namna gani? Anakimbia kama simba. I need you understand this word. Anakimbia kama simba akitafuta wa kumeza. Wakati haredhuku simba anakimbiza wanyama, wanyama hawakimbiagi mahali pamoja, wanatawanyikanga wakihepa kila mtu na njia yake. Nataka kusema namna gani? Shetani ambaye anajifananisha kama simba anazunguka ili atawanyishe watu. That's why unapata ya kwamba katika nyakati hizi za mwisho kanisa unapata watu wanatengana, unapata watu wanadharauliana, unapata watu wanataka kujikaisha. Kwa sababu gani? Shetani yako na mission moja, kutawanyisha, ili mnapotawanyika sasa ataweza kukimbiza mmoja baada ya moja. Sijui kama unaelewa. Nimesema simba akikibisha wanyama watatawanyika. Si wametawanyika? Najua wakati wanyama wako pamoja, simba kuna kitu hawezi fanya. Hawezi kuweza kukabidhiana na wao, hata kama ni mafisi, hata kama ni nini, hata kama ni wanyama wengi wakiwa pamoja hawawezi. Yaani simba hawezi karibia pale. Kile mission ambayo huwa anafanya cha kwanza ni kukimbiza na kushtua. Baada ya kushtua watawanyike. Baada ya kutawanyika, pale ndipo na ambapo ataweza kuvamia mmoja baada ya mmoja. Kwa sababu gani? Kazi yake ni kutoa unity. Nataka kusema siku ya leo tusikubali kutenganishwa na shetani, ili Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi. Kama wanafunzi hawa wangekuwa separated, Roho Mtakatifu haingekuwa pamoja na wao. Tusome mstari wa pili tusikie vile maandiko inasema katika mstari wa pili. Maandiko inasemaje? Verse 2. Kukaja ghafla toka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi. Ukienda kasi. So this is an action. An action, kuhisi. Action ya kusikia. Kukaja ghafla toka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote. Sikia, nyumba yote ikajazwa yote. Nataka usikie hiyo. Si ikaijaza nyumba, ikaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Wanafunzi hawa waliokuweko wameketi kwa siku ya Pentekosto, Biblia inasema ya kwamba na wao wote Nyumba yote waliokuwa ndani kukasikia kama ni mtetemeko, upepo mkali ukaingia pale, nyumba yote wakajazwa. Mimi naomba siku ya leo, wakati tutaomba Roho Mtakatifu, kusiwe ati ni kona moja tu itajazwa. Sisi wote Roho Mtakatifu atutembelee, kwa maana mitume hawa walitembelewa na Roho Mtakatifu wote. Bwana asifiwe sana. Naomba siku ya leo tutakapoomba nguvu za Bwana zitembelee vijana, zitembelee wamama, zitembelee wasichana. Let us walk with the power of the Holy Spirit. Hakuna enda kitu tamu kama hiyo. Hata kazi inajipeleka tu, wakati wote umejazwa Roho, kazi inajipeleka tu, vita inaisha. Vita inaishaga wakati kuna, acha nikuonyeshe namna gani. Wakati umejazwa Roho Mtakatifu na kuwa kabisa kuongea na Mungu kila wakati. Elda akinipigia simu, asikie simu yangu iko busy. Apige mara ya pili asikie iko busy. Ya gatatu ndangĩhũra rĩngĩ. Anasema nake nĩakũnjetha tondũ rĩu rĩ. Anapiga nasikia busy. Anapiga mara ya pili busy. Mara ya tatu busy. Ai, mara ya nne hawezi choka tena. Atawacha. Kwa sababu gani? Amenipata nikiwa busy nikicommunicate na mtu mwingine. Nao wakati tumejazwa Roho Mtakatifu inatufanya tunakuwa active. Na tukiwa active, hiyo ndio busy. Wakati shetani amejaribu kupenya, anapata Elda ako busy, anapata Isaac ako busy. Akijaribu kupenyeza vita, akijaribu kupenyeza masengenyo, akaigua tu tu tu, no access. Ndingitonya, ndangitonya, hawezi ingia. Anasikia ai, huyo ako busy. Anakuja tena akidhania tumemaliza kuongea, anakuta umeendelea kabisa. Pale ndipo na ambapo shetani ata give up. Wale wanaofanya shetani ya give up ni wale ambao wamejazwa roho za Bwana. Arĩa magũtũma shaitani akue ngoro sio watu wa kuyumbayumba, ni watu waliojazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Because Roho Mtakatifu atafanya ukuwe busy katika kumtafuta Bwana. Naomba siku ya leo tujazwe Roho Mtakatifu, tukue busy, shetani akose nafasi katika maisha yetu. Shetani akose nafasi katika maisha yetu. Akijaribu kuleta magonjwa, anakupata uko alert. Hakuna mwizi anaweza enda kuvuja mahali watu wako attention. Atuiguage enda Mogoro mena mama wa boy wako busy kuongea, alafu mwizi aingie. Hawezi kubali. Kwa sababu gani? Amepata watu na ambao wanazungumza, watu na ambao wako alert. Nini kitatusaidia kuwa tukae tukiwa tumekesha? Nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Nguvu za Roho Mtakatifu zitatusaidia kukaa tukiwa tumekesha. So adui hataweza kutuvumania. Kile kitu kinaweza kuvumania watu ambao wamekesha ni Roho Mtakatifu peke yake. Unaelewa hiyo? Roho mchafu hawezi vumania watu ambao wamekesha. Roho ya vita, roho ya masengenyo, roho ya magonjwa haiwezi vumania, haina confidence. Roho ambayo akana confidence ya kuvumania watu, ya kujaza watu, Roho Mtakatifu peke yake. Na wacha nikuambie, hakuna shule hata kumezinduliwa shule mingi Kenya hii na hata dunia nzima, lakini hakuna shule ambayo itakufunza kuongea na Roho Mtakatifu. Itakufunza jinsi ya kupokea, lakini haitakufunza jinsi ya kunena kwa Roho. Yeah? Sijui kama unaelewa hiyo. Shule zote zinaweza kufunza kama vile pastor anakufunza jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu, lakini hakuna shule inayoweza kukufunza kunena kwa ndimi. So this is a direct communication from God. Ni lugha inayotoka direct. Hakuna lugha baya kama ya kufikanishiwa ama ya kufunzwa. Enda wacha nikwambie ukweli. Sasa kwetu ukienda Western, hawa watu wanakuanga wachoyo na lugha yao sana. Sasa ukiwaambia wakufunze, ukidhania watakufunza vizuri, watakufunza matusi. Yeah? Ukiambia mtu akufunze lugha, anakufunza matusi ndio utaje mbele ya watu uchekelewe. Na anakufunza akiwa serious sana. Unadhania anakufunza lugha nzuri sana, lakini kile anakufunza ni opposite. Lakini Roho Mtakatifu anatufunza kitu ambacho ni chema. Twende mstari wa 3. Anatufunza kitu ambacho ni chema. Nimesema number 1 ya kwamba ni lazima kuwe na watu ambao Wako na unity. Nimesema walikuwa mara pamoja. Jambo la pili, kukawa na sauti, sauti kutoka mbinguni. So mahali kuna Roho Mtakatifu lazima kusikike sauti ya ujazo. Bwana asifiwe. Lazima kusikike sauti ya ujazo. Jambo la tatu ni ya kwamba lazima kusikike ndimi. Lazima kusikike ndimi. Mtu anauliza, "Pastor, nikinena na lugha, nikijazwa Roho lazima ninene na lugha?" Lazima unene na lugha. Biblia inasema ya kwamba kukawatokea ndimi zilizochanganyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila moja juu yao. So Roho Mtakatifu lazima unene kwa lugha, na kama unene kwa lugha utamani kuambie Bwana, nataka kunena kwa lugha. Lazima unene kwa lugha. Hiyo ndio ishara ya kwamba umepokea Roho Mtakatifu. Hii ni lugha ya Mungu. Kabila ya Ngai, nĩũranyita ũguo? Hii ndio kabila ya Mungu. Mungu hana ukabila, ndiposa anajaza Mkikuyu, anajaza Mluya, anajaza Mluo, wote anawajaza na the same language. So ndiposa unaona tunapokuja kanisani hakuna ukabila. Kwa sababu gani? Tumejazwa na uniformity ya language moja. Mkikuyu atanena kwa lugha, Masai atanena kwa lugha, Mluya atanena kwa lugha, Mkisii atanena kwa lugha, lugha moja. So Roho Mtakatifu ako available kwa kila kabila. Tamani Roho Mtakatifu. Kikohoyaga mpaka shetani ana master maombi. Kama mimi niliacha kuamkaga saa 9 kuomba. Mimi niliacha. Niambie naomba namna gani? Sina masaa ya kuomba. Leo naamka saa 7, siku nyingine saa 6, siku nyingine saa 9. Because enemy akielewa masaa yako. Ukiweza jua enda ile masaa naamkaga, kumtime ni rahisi. Lakini kama anamkaga saa 5, saa 6 na anaenda na gari, saa 7 anaenda na gari, hana risali yake, kunyita eda haitakuwa rahisi. Hebu uliza watu wengi wenye walikuwa naomba saa 9 iliwalemea because walitumia formula moja, shetani akamaster. Oh, wefaga thaa 9 ukiohure, nani atakaa hapo angojee apigwe? Yeah? Shetani akae hapo akungojea umwamkie ile saa 9 umezoea. Atakuattack before saa 9. Ndiposa anakukausha kichwa, unakuwa kichwa ni mzito kuliko mwili. Unajaribu kuamuka hapo unasikia hapana, haiwezekani. Anafanya miguu inakuwa mzito kuliko mwili. Hata ukijaribu kuamuka ni kusidiria blanketi pale na vidole. Ndukiukira kinya ni hageire irima. Kwa blanketi kumetoboka shimo. Ni vile unajisidiria. Kwa maana shetani alijua masaa yako ni saa 9. Ana make sure saa 8 anakutwanga na vita ya usingizi mzito mtamu kuliko siku zote. Mimi niliacha ya saa 9 because kuna wakati nijaribu kuomba saa 9 nakuta masaa imepita. Na ikipita anakuambia saa 9 yake imepita na umejisikia saa 11 hautaomba. So ukitaka kuwa na formula mzuri ya battle, wacha shetani asikuelewe. Hallelujah. Nasema na kile kitakusaidia kuwa umekesha, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hata wengine walikuwa wameanzaga kwa mshana kuhuranira thimu ukira kenda, wote walilala mpaka aliyekuwa na amsha wengine ndiye alishikwa na usingizi mtamu kabisa kuliko wenye alikuwa na amsha, because shetani ali understand the battle. Now if you want to win the battle, you need to fight in spirit. Asifiwe Mwokozi. Lazima upigane kupitia Roho Mtakatifu. Walinena kwa lugha. Wakati unazungumza lugha, sasa tukikaa na Eda tuongee Kispanish vile tutawatwanga, tuta discuss mkiwa hapa, na nakwambia tutawasengenya na Kispanyoro tukiwa hapa na Eda mkiwa hamsikii kitu. Baada ya hiyo tutawatandika vita, kwa maana tumewapangia na lugha ambayo huelewi. So ukitaka kuwin shetani vita, aria na lugha ĩrĩa atoĩ. Yeye hajui lugha ya Roho Mtakatifu. Gen Z, Jazwe Roho. Si kusemanga yo God, sir God. Nimekuja mbele wa yours tu sir God. Unanino tu vile tu nakuanga mpaka unaita Mungu cheki man. Wewe jaza Roho Mtakatifu. Atukuze Yesu. Unajua kuna watu wengine wanaita Mungu man, cheki man. Nimekuja tu mbele wa yours. Jaza Roho Mtakatifu. Sheng haitakusaidia kupigana na shetani. Alikuweko mbele ya Sheng. We. That is our God, you know tu na kulombotov tu hivyo sa God. Wewe. Vijana tujazwe. Wamama tujazwe. Tondu watũra ũkaga mbere, caitani nĩakũmenya nĩ ũkaga mbere. Na niliambia enda watu wachae kuomba hivyo. Te Ngai nĩ ndoka mbere yaku. Ũroka mbere umĩte kũ Ngai? Kama lazima utaje jina mbere, ugaga Ngai ndĩ mbere yaku. Sasa nikiweza kwambia enda nĩ ndoka rita rĩngĩ, nĩ ũkũnjũria nyuma? Rĩu ũigua mũndũ akĩhoya, Ngai nĩ tuoka rita rĩngĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, we tigana na nyarĩrĩ, hoya na Roho Mũtheru. Ũroka rita rĩngĩ umĩte nakũ? Nakuja mara pili ukiwa umetoka wapi? Kwa hivyo inamaanisha ulikuwa umekuja ukaenda. Kaaga mbele za Bwana kila wakati. Because amesema, Yesu Kristo amesema namna gani? Abide in me and I will abide in you. Sasa unatoka wapi? Ah? Sasa ni ashara na sia mbele. Watu washangae, pastor sasa umekuja kutuharibia formula ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Tujazwe na Roho Mtakatifu, tujue jinsi ya kuomba. Maandiko inasema ya kwamba kama ndimi za moto uliwakalia kila mmoja wao. Ndimi za moto. Mahali kuna ndimi za moto. Wewe umeikuta mama akiwa amekasirika. Mama amekasirika anaongea kama mshipi. Pa, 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 hivi. Unaweza karibia? Yeah? Mama anawaka hivi pa, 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 hivi hivi, matusi kali kali. Sio ni ulimi ambayo ni moto negative. What about the fire positive? Ukute mtu amewaka hivi. Amewaka katika ndimi za kiroho. Unaweza cheza na yule mtu? So, ukitaka shetani asikuchezee, lazima uwake moto wewe. Nasema lazima uwake moto. Niliwaambia nilikuwa nakumbuka wakati shosho alikuwa anapika, alikuwa anafunika kisiki moto asipoe. Lakini ile siku angesahau kuhakisha kuweka kisiki pale, kuna kitu ilikuwa inakaa pale. Paka anakaa katikati ya mawe tatu na anatosheka hapo. Lakini kukiwa na moto alikuwa anakaa chini ya kiti ya shosho. Nataka kusema namna gani? Moto wa Roho Mtakatifu akipoa ndani yako, the devil can come na stay comfortable kwako. Na hapo ndipo utaanza kutoa ushuhuda, niĩ ndiũĩ nĩkĩ ngoma njũragia. Akũragia tondũ nĩ wahorire. Ni vizuri kuongea ukweli. Shetani anakuuliza, shetani hawezi karibia mahali kuna moto. Ndiposa ndimi zao zikawa kama moto. Bwana asifiwe sana. Lazima ulimi wako uwe kama moto, wake kila wakati. Akana ukiwa enda kwa gari, unanena kwa lugha ukidrive tu. Ukiwa nyumbani kwa shamba, unanena kwa lugha ukilima, unanena kwa lugha ukifua nguo, unanena kwa lugha kila mahali, unanena kwa lugha. That's why mimi unanipataga mara mingi sibebagi watu na ninaendaga kama mshale. Kazi yangu ni kwenda nikiombaga. Atukuzwe Jehova. Kuna siku utanipata walk vile Eda amesema. Kuna wakati nilipita mahali hapa, kanisa iko hapa ya JCT na hapo mahali pameharibika. Nikakuja kujua hatujafanya kazi ya kuhubiri. Vijana wamefungwa, unapita hapo ukiomba pole pole tu, umevaa mask. Gutiri mundu ungiona kanua gagĩkorwo matikoge kaĩ mũhunjia wa bũrũri nĩagũrũkire. Navaa mask, natembea katikati, natabiria maeneo. Bwana asifiwe sana. Sometimes tabiria maisha yako na utatabiri ukiwa na moto. Shetani hawezi enda against ulimi ambao una moto. Lakini ukiomba na Githongo anaweza kanusha. Kiomba na Kimasai anaweza kanusha. Kiomba na Kijaluo anaweza kanusha. Lakini ukiomba na Roho Mtakatifu, mpaka maandiko yanasema ya kwamba kwenye kitabu cha Romans 8 verse 26 ya kwamba Roho Mtakatifu anatuombea mpaka mahali tuna udhaifu. Eda, Mungu anaona hapa Eda kuna udhaifu, wacha Roho Mtakatifu intervene, anamsaidia kuombea jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Lakini Kijaluo yangu haitanisaidia kuintervene, lakini Roho Mtakatifu, Romans 8:26 inasema na kadhalika Roho naye hutusaidia. So our Holy Spirit is our helper.
Anatusaidia. Haleluya. Roho Mtakatifu anatusaidia wapi? Anatusaidia udhaifu wetu. Sometimes unaweza ona udhaifu wako ni kuchekelee, unaweza ona udhaifu wako ni kusengenye, lakini Roho Mtakatifu mahali kuna udhaifu anakuwa msaada. Kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, tutiui kuhoya uria kwagĩrĩire, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Hata ukiwa mgonjwa unashindwa kutamka neno, Roho Mtakatifu anakutamkia. Ukiwa kwenye kitanda unakaa hivyo na udhaifu, hauwezi weza kufanya chochote, Roho Mtakatifu ana intercede. Unashindwa ulipona namna gani? Kumbe Roho Mtakatifu alikushughulikia. Naomba siku ya leo, hata wakati wa madhaifu zetu, Roho Mtakatifu awe anatushughulikia. Roho Mtakatifu atakushughulikia katika udhaifu wakati utajazwa. Lakini kosa kujazwa wakati wa madhaifu, hapo ndipo shetani hufanya revenge. Elda uture ugaga shindwe riu neke ni ukuona riu uture unjiraga shindwe, umeishi kuniambia shindwe, sasa leo hauwezi weza kuongea, leo nakuvamia. Unapata ya kwamba mtu anagonjeka, unapata mtu mwingine anakuwa mdhaifu, si mgonjwa, si njaa, si nini. Hapo ndipo unasikia mtu alianza kugonjeka ile ugonjwa nilisema, kwa sababu ya kutokuwa na Roho Mtakatifu anagonjeka ugonjwa ambayo inaitwa ndĩiguaga o ũguo. Kwa nini ukuja kanisa ndĩraiguire o ũguo? Mũndũ ũiguaga o ũguo nĩ mũndũ ũtarĩ na Roho Mũtheru, hatirĩ bata ndĩmũhenie. Ai, ai, ati enda kwa nini huombi? Mimi nilisikia tu o ũguo. Kwa nini kwenda shirika? Niĩ ndĩraiguire o ũguo. Ti kũrwara, ti kĩ, nĩ kĩ, o ũguo. O ũguo nĩ kĩ? Nĩ mũrimũ ũrwaragwo nĩ andũ matarĩ na Roho Mũtheru. Wewe jazwa Roho Mtakatifu, uachane na mũrimũ inaitagwo o ũguo. Yeah? Ati mpaka unaamuka asubuhi, niamuke ama niwaache? Niamuke saa hii saa 2. Wacha niamke saa 3. Si ni saa wewe. Najua maji ambayo iko mtungi nusu ukibeba inafanyaga aje? So mtu ambaye hajakamilika niamuke ama niwache. Lakini mtu ambaye amejaa Roho akisema ni kuamka, kuomba ni kuamka. Hakuna kuongeza dakika. Sasa shida yako una set alarm ikuamshe saa 9, alafu ikikuita unaifinya na kidole na ni wewe uliset. Umehoragia na niwe wasetire. Mbona ukaset na ikikuita unafinya? Tunapiga kelele. Si wewe uliamsha ikuite. Lakini mtu ambaye ako na Mtakatifu akiamua ameyafanya nini? Ameamua, kwa maana Roho Mtakatifu anatusaidia kufanya kuomba kila wakati. Neno la mwisho tuweze kuomba ni ya kwamba kitabu cha Wagalatia 5:16, Wagalatia 5:16. Wagalatia tumeona hapa ya Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu. Sasa tuone kitabu cha Wagalatia 5:16, tuenende katika Roho Mtakatifu ili tushinde the freshness. Tutaushinda fresh, tutashinda tamaa za mwili wakati tutajazwa Roho Mtakatifu. Galatians 5:16, Wagalatia 5:16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana asifiwe sana. Wakati umejazwa Roho Mtakatifu, najua watu wanadhania tamaa za mwili ni usherati peke yake, ni ulevi peke yake. Tamaa za mwili, kuna tamaa aina nyingi sana. Unaweza jipata hawezi weza kuomba kwa sababu ya tamaa ya kutafuta pesa na mwili huu. Kwa maana mara mingi tunahubiria, tunawaambia tamaa ni ulevi, tamaa ni usherati, tamaa ingine kusengenya, hiyo ni tamaa. Yaani unapata ya kwamba tunafunza sometimes tamaa za mwili is just the freshness. Kuna tamaa aina nyingi. Tamaa ya mwili huu inaweza kuwa ya kwamba haidedicate kumtumikia Bwana. Hii mwili unaitumia kwenda kwa jirani kuharibu boma hiyo, si umefuata mwili huu. Kwenda kuzungumza mabaya kwa jirani, si umefuata mwili huu. So tamaa hiyo ya mwili huu, lakini wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani, anaushinda tamaa ya mwili, ya usherati, ya ulevi, ya umasengenyo. Yaani anashinda hizo tamaa aina zote, kwa maana tamaa ni aina nyingi. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba basi nasema nendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, wacheni twende kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Na tamaa za mwili hazitatushinda. Tuunganishe kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 tumalize tuombe. Act chapter number 1 and verse 8. Sasa baada ya kuenenda kwa Roho kuna kitu unapokea. Nguvu, nguvu, nguvu. Kwa maana ukiweza tembea bila nguvu itakuwa ni bure. Act chapter number 1 and verse 8. Act 1:8, Act 1:8, Act 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu. Jambo la kwanza maandiko imesema mtapokea nguvu. So kama kuna mtu ambaye anasikia ameishiwa na nguvu, utapokea nguvu akisa kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Wewe unaigua tonyihero ni hinya, unasikia kwamba umepungukiwa katika anga ya kiroho, anga ya kusoma neno. Biblia inasema ya kwamba mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi. So there is something ambacho unapokea. Nguvu, ushahidi. Na baada ya kuwa mshahidi unapokea power ya kumove. Ndiposa aliwaambia mtakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu mtaenda mkawe mashahidi wapi? Yerusalemu, Judea, Samaria na duniani kote. So wakati ume receive the power ya Roho Mtakatifu, wakati umepokea nguvu za Roho Mtakatifu, hapo ndipo unapokea power ya kumove, kuendelea kuwa mshahidi, unashuhudia matendo za Bwana. Next time tutakapokuja tutazungumza kuhusu sasa wakati umejazwa Roho Mtakatifu ni matunda yepi unafaa kuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Tusijazwe tu Roho Mtakatifu na hakuna matunda inaonekana. We shall know people. Jambo la kwanza nimesema utanena kwa lugha, lakini wacha nikwambie ukweli, hatuprove mtu amejazwa na lugha kwa kunena kwa lugha. Tuna prove kwa matunda za Roho Mtakatifu. Tondũ no warie na thiomi na matunda gũtirĩ. So next time tunapokuja tutazungumza kuhusu matunda za Roho Mtakatifu. Naomba tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Tutamani Roho Mtakatifu. Ndĩrenda o mũndũ wĩna hinya, wĩna ũhoti, mtu ambaye kama una uwezo ni sawa, mtu yote ambaye ana uwezo wa kusimama itakuwa ni sawa. Tuabudu Bwana dakika 3 peke yake, kisha tuweze kutamani Roho Mtakatifu atujaze. Sharabaganda. Today we must speak in tongues here today in the name of Jesus. We desire the power of the Holy Spirit. Oh, ninakutamani Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale.
Yesu, ninakutamani Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale.
Baba, oh, Yesu, Yesu, ninakutamani, shuka sasa, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale.
Oh, Mungu Bwana Yesu, ninakutamani, shuka sasa, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale.
Baba Yesu, Yesu, ninakutamani, shuka sasa, nitawale.
Ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale.
Oh, ninakutamani, unijaze, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, nasema ni wewe, shuka sasa, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Baba.
Angalia Bwana.
Yesu, sisi wana wako tunakutamani, angalia Roho.
Angalia Bwana.
Yesu, sisi kanisa tunakutamani, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Yesu, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Baba, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Yesu, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Angalia Baba.
Angalia Bwana.
Yesu, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Yesu, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Chukua nafasi hiyo, omba nguvu za Roho Mtakatifu. Ambia Bwana, ninakutamani, ninakutamani nguvu za Roho Mtakatifu. Natamani nguvu zako Bwana, natamani uwezo wako Bwana, natamani ushindi wako Bwana. Reketeteteribagande. Kama unanenaga kwa lugha, anza kutamka maneno hayo. Zarababo zeketeli bagande. Wakati wanafunzi walikuwa kwa chombo, kulisikika mtetemeko, kulisikika mtetemeko na nguvu za Roho. Sarababo zeketere baganda. Taranano saraba zeketeli bagande. Remananos katabi. Repantos kalavaradikete teribazika. Remakota libagande. Wale wanaokutamani Jehova wajaze, wanaokutamani watembelee, wanaokutamani Bwana watembelee katika jina la Yesu Kristo. Wanaokutamani wajaze, na wale wamejazwa wajaze na nguvu mpya, wajaze na nguvu mpya. Ayurie na hinya mweru ya rĩtwa rĩa Jesu, wajaze na nguvu mpya. Wale waliojazwa wajaze mara tena, wajaze mara tena, wajaze mara tena, wajaze mara tena. Nguvu mpya za Roho Mtakatifu, tunakukaribisha, tunakukaribisha, tunakukaribisha. Hinya mweru wa Roho Mutheru, nĩtwakũnyita ũgeni. Nguvu za Roho Mtakatifu, tunakukaribisha. Tembea, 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 tembea. Nguvu za Roho Mtakatifu tembea, nguvu za Roho Mtakatifu tembea. Zekataya raba reketele bazekaya na mazeria. Kama uko na uwezo, shika aliye karibu nawe mkono, muombe nguvu za Roho Mtakatifu. Muteithie kuhoya ucio urigainie nake, munyite guoko. Ningependa kanisa tusimame sasa. Ushike aliye karibu nawe mkono, mtangazie nguvu za Roho Mtakatifu. Tunataka kuona nguvu zikitembea hapa. Shika jirani yako mkono, nĩngwenda tũrũgame. Sijakatisha maombi, lakini nataka usimame kwa miguu yako. Shika aliye karibu na wewe, anza kumtangazia Roho Mtakatifu wa Bwana, anza kumtangazia Roho Mtakatifu wa Bwana tawale. Munyite guoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũcio mũrigainie nake mũhoere hinya mwerũ wa Ngai. Omba nguvu za Bwana juu ya maisha yake, omba nguvu za Bwana juu ya maisha yake. Tangaza uwezo wa Bwana, tangaza uwezo wa Bwana, tangaza uwezo wa Bwana. Na wanafunzi hawa walikuwa mahali pamoja, waliomba nguvu zikatembea. Muombe nguvu za Bwana, muombe nguvu za Bwana. Pengine amekosa kumwombea, muombe nguvu za Bwana. Rana na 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 seketete ribaganda repetete rebazeria makrabaskotolovozika rana nano setete ribaganda ena mazeketererebo sakanana shalaba rekendererebo siatararababo seketeliba rimana no seketeleba lababo seketeriba. We desire you, the Holy Spirit of God. Twakutamani nguvu za Roho Mtakatifu.
Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa
Milele.
Roho
wa Bwana, pokea sifa milele.
Oh, tunakupenda.
Pokea sifa milele.
Roho
Tunakupenda.
Sana na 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 na.
Pokea sifa milele.
Ewe waweza.
Pokea sifa
Pokea sifa milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Ewe waponya.
Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Yesu naokoa.
Pokea sifa milele.
Naomba tusimame zote, tusimame zote.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Sakarabababoria. Wewe waweza.
Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Amen. Nauliza kama kuna mtu angependa kuokoka, tunapopokea vipawa za Roho Mtakatifu aje hapa kwa jina la Yesu.
Yes.
Nani huyo anahisi ningetaka kuokoka leo?
Hey, Jesus.
Oh, Jesus, thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Amen.
Jesus.
Jesus, thank you, Jesus.
Asante Bwana wa majeshi.
Amen.
My God, in the name of Jesus.
Amen. Amen. Nani mwingine anasema ningetaka kuungamana na huyu?
Jesus.
Okorwo ndũrĩ wahoerwo kũhonoka.
My God, in the name of
Naomba tusitulie ndugu yangu kwa dakika moja tu. Kwa mtu yeyote anasema sijawahi ombea kuokoka na nasikia leo sitaki kufungiwa. Don't be ashamed. Usiaibikie Bwana. Mungu aibikiagwi. Ngai ndaconokagĩrwo. Biũ biũ nĩ ũramenya ndũturie iru ũkahoerwo kũhonoka. Ndũgetĩkĩre kũhingĩrĩrio. Kama unajua kabisa mimi, na unajua ndani ya moyo wako mimi sijawahi okoka mahali, na ungetaka kuokoka, njoo. Njoo tuombe na wewe. Shakatara bagande. Tunapoombea huyu, kwa maana nahisi kuna wengine waje, waje. Shalabaganda. Nena maneno tu kwa sababu ya mpendwa wetu.
Oh, yes, Jesus.
Tangazie mambo mazuri. Mundu aingĩra ngurubu nĩ aragerio ciugo njega. Ũyũ aingĩra ngurubu-inĩ ya Ngai, ombea yeye mazuri ya Bwana. Na kama kuna yule anasema mimi sitafuata rafiki, nitafuata Kristo, aje tuombe na yeye.
Yes, Jesus. We worship you, Lord.
Akatalabagande telebazikarabayanda. Para sketelelebo saranana yande shabaganda. Rapaskataribikoskalavazia. Amen. Tunakushukuru Mtakatifu Baba wetu wa mbinguni. Tunakushukuru Mtakatifu
Yes.
kwa kuleta huyu. Sio sisi tumemleta, mbali ni wewe.
Ndio Jehova.
Bwana, pokea sifa.
Yes.
Mpendwa huyu wamjua, wajua jina lake.
Ndio Bwana. Ndio Jehova.
Ndahoya hinya wa Ngai ũikaro rĩake
Ndio Bwana.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Baba umuokoe, tende mambo mazuri na kanusha kila maneno iliyonenwa kinyume na yeye.
Yes. Amina. Amen.
Kiarie nĩ twamuhoera kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nĩguo Ngai. Amen.
Kiarie amebarikiwa, Kiarie ameokolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Huyu Bwana umemzingira kwa damu ya Yesu.
Yes, Jesus.
Huyu hatapatwa na mabaya,
Eh.
Yes.
huyu hatanaswa na mitego ya Ibilisi,
Oh yes.
Amen.
huyu atasimama imara.
Eh.
Ndio.
Kiarie wĩ mũrathime
Okay.
Yes.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes.
Amen.
Mungu atakubarikia kazi ya mikono yako, utaenda mbali kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Neema ya Bwana itakuwa juu yako.
Eh.
The cover and the blood of Jesus will protect your life
Yes.
Amen.
in the name of Jesus. Wewe hautarudi nyuma, bali utazidi kusonga mbele.
Yes. Yes.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu twaomba hata na kuamini.
Amen.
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 Rũgama Kiarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Geithia andũ aya, salimia watu hawa. Karibu sana kwetu. Wasalimie, wasalimie tu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Wasalimie tu kama utaweza. Amen. Ushuhudie useme umeokoka kwa kinywa chako.
Habari zenu? Kuna mtu ananijua hapa hivi?
Uliza kama kuna mtu anamjua. Nani amemuona mahali? Tutaongea naye baada ya ibada katika jina la Yesu. Judhufu.
Kuna mtu nilikuwa naambia hapo nje, nikamuuliza, nikamwambia mimi nimelelewa Full Gospel. Nikamwambia unajua Full Gospel? Full Gospel ndio nimelelewa. Nikiwa mtoto mdogo, nikakuja, nikatoka. Oh, nilikuwa nauliza kama kuna mtu ananijua, ndio nitoe mshuhuda. Na ukiwa na mshuhuda hapa duniani hata mbinguni, malaika wanashuhudia. Na Full Gospel inamaanisha
Amen. Amen. Unaweza mketisha tu pale, tutaongea naye baada ya ibada katika jina la Yesu.
wakati tai imekubeba, wewe ni mtoto wa tai. Tai inakubeba kutoka juu mlimani, inaenda inakuachilia. Ikikuachilia ione kama utapeperuka. Sasa wakati nilipeperuka nikatoka, nikaondoka juu nimeshapata freedom, nikaondoka kwa njia za Mungu.
Asante.
Ndio maana nimekuja na mkuwe mashuhuda.
Amen.
I'm sorry.
Asante.
Even before God, I'm sorry.
Onyesha, mkaribisheni, mkaribisheni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I'm sorry.
Amen. Tutajuana, tutaonana baada ya ibada, tujuane vizuri. Naomba tusimame niwaombee baraka za Bwana tunapomaliza ibada katika jina la Yesu. Amen. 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 Asante Baba wetu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza ibada, na Bwana umekiingia hata katikati ya ibada na hata mwisho wa ibada umeandamana na sisi.
Ndio Bwana. Yes. Amen.
Bwana, pokea sifa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pia naombea wapendwa hawa mfalme, breakthrough ya fedha za kwenda hata kongamano, kibali chako kiwe juu yao.
Yes. Amen. Mm.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu twaomba hata na kuamini.
Amen.
Elda, naomba nirudishe kipaza sauti kwako.
Tulipigie neno la Bwana makofi katika.